بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1442, katika darsa ya risala al-adhkar wal-ad'iya المشروعة بعد الصلوات المفروضة لشيخنا أحمد بن الحاج الجزائري حفظه الله تعالى. Tulifikia المبحث الحادي عشر. المبحث الحادي عشر قال: ولا يستعمل السبحة، ولا hatatumia tasbihi katika kuleta zile adhkar. قال: لأنها بدعة أولا. Jambo la kwanza ni bid'a. وإذا اقترن مع استخدامها اعتقاد فضيلة التسبيح بها على العقد بالأنامل فهذا ممنوع شرعا، بل هو من أنكر المحدثات والبدع. Na ikiwa itaingia pamoja na kuwa mtu atumia ile tasbih akawa aitakidi ina ubora kuliko kutumia vidole kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo hili litakuwa ni lenye kukatazwa kisheria, bali ni katika miongoni mwa bid'a mbaya sana. Akawa mtu ataitakidi haswa ya kuwa nikitumia hii tasbih ni bora kuliko hata kutumia vidole. Na hili jambo lipo haswa kwa makhurafi. Utapata kuwa kuna shekhe fulani ampa mtu tasbihi zawadi, kwa hivyo yachukuliwa kuwa ile kitu ni muqaddas, yenye kutukuzwa. Na hili jambo mimi nishaliona. Mara ya kwanza mimi kusikia kuna shekhe wa kikhurafi aitwa Sheikh Rocket. Ushamsikia? Usicheke, aitwa Rocket kweli. Mara ya kwanza kusikia, nakumbuka tuko shule secondary, kwa tusafisha mabanda ya kuku, Islamic Society, safisha mabanda ya kuku. Mmoja akhi tuko naye, mara ikamdondoka tasbihi ikaanguka. Sasa mimi naona kile kidude nikamuokotea akampa. Sasa naenda kuiokota kuishika, maana mimi nilikuwa ndio nafagia. Naokota na usishike kabisa hiyo. Na umeshika mavi ya kuku. Aha, kuna nini? Hiyo mimi mmepewa na Sheikh Rocket hiyo. Nikamwambia na mimi na wangu helikopta. Mtaki hiyo. Mbona nataka kufanya upumbavu kiasi hicho? Sasa ndo nini ya Sheikh Rocket, Sheikh Helicopter, anini? Maanake nilikasirika, nione yonifanyia dhihaka Rocket sijui. Kumbe bwana kuna shekhe mmoja sijui ganga lile labeba vitambara vitambara hivi kama mwendawazimu ati aitwa Sheikh Rocket. Habari zake nzipi? Asema huyo bwana kabla hujafika huko Maulidini ashafika. Do. Aruka, ndio maana akaitwa Rocket. Kumbe waitakidi, akasema yeye ameota ndoto Akaambiwa atafanya haji sijui 50 na ngapi, kisha atakuwa rais wa Tanzania au atakufa. Hata kuwa rais wa Tanzania atakufa tu. Sikufa atakufa tu. Na wao waamini, sijui yuko bado yule mzee. Atembea na mabendera bendera hivi rangi ya nyekundu nyekundu, sijui rangi ya kijani, sijui vituko gani, nimemwona kwenye picha hivi. Sasa amekaa kama mganga mganga hivi. Basi wewe akikupa tasbihi wewe waona una ubora katika kuliko vile alivyokuambia Mtume sallam utumie vidole. Hili jambo liko kwa makhurafi, hii ghulu iko. Kwa hiyo waamini ile kitu amepewa na yule shekhe basi ni muqaddas. Wallahi alazim, saddiquni ya jamaa, الناس عايشين, watu waishi na fikra khuzabalat, afkar khurafat, na mtu yuaishi hata habari ana. Na hili jambo limewalemaza wengi katika Uislamu, wakawa hawasomi dini yao wengi. Na nyie angalieni ala sabili mithal Mombasa, hii miji ya kwenda hivi baharini hivi, waangalieni watu wako vipi. Utakuta kila aina ya ukhurafi umeenea. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawataki kuisoma sunna. Sasa huku ndio kwenye miji ya kale kuna sehemu za hivi, si hata kuna watu wa sunna wako, lakini misikiti mingi imekubali kubakia katika ukhurafi ukhurafi. Ndio utaona kuna maitima ya mji, sijui maulidi nini zaanza kule, sijui zefe zefe kule, kila kitu huko. Wamebaki maskini hawataki kusoma sunna. Na wao kwa sababu ndio jambo ambalo wamelikulia nalo, waona ni haki kabisa, halina matatizo yote. Sasa hawa ndio wakipewa tasbihi na Sheikh fulani, ona hata vidole vyake afai tena kuvitumia, yeye ataishika tu ile, au namfika. Hawa pia tulikuwa nao na tuwaona mpaka leo. Wallahu musta'an. Bid'a za lemaza akili, bid'a za kufanya wewe huwezi kufikiria. Wakati unachoambiwa wewe wakubali tu, unachoambiwa wakubali tu. So, mambo kama haya ndio utayaona kwa watu. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, وربما تظاهر أحدهم بوضع السجادة على منكبه وإظهار السابح على يده وجعله من شعائر الدين والصلاة. Sema waweza kumwona mmoja atembea hivi, amekuja ameweka sujada mswala ule ameweka kwenye bega lake, kisha ameshika tasbihi mkononi, muona atembea nayo, ameifanya ni katika vitukufu vya dini, min sha'air al-islam wa din. Shika mkononi hivyo atembea nayo. Sheikhul Islam angelikuwa leo angetaja pia watu wavaa shingoni. Ramadhani mtawaona anajitasbihi refu amelivaa shingoni hivi, kitembea kila mtu amuone. وقد علم بالنقل المتواتر أن النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه لم يكن هذا شعارهم. Na imenukuliwa kwa tawatur kwa Mtume sana na masahaba haikuwa hii ni katika shiar na alama yao, la. وكانوا يسبحون ويعقدون على أصابعهم كما جاء في الحديث اعقدن بالأصابع فإنهن مسؤولات مستنطقات. Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba walikuwa wakitumia vidole vyao, bali Mtume sallama awahimiza watu kutumia vidole, akawaambia wanawake walitumieni vidole mnapohesabu tasbih, kwani hivyo vidole vyenu vitaulizwa na vitazungumza siku ya kiyama, basi viacheni ni vizungumze kwa mambo ya kheri. Kwa hiyo itakuwa kuna bora zaidi ya kile alichotuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. La. Sasa wewe nenda kasema salala pia hii hamunzidi, pia hii wewe ukiweka kuwa ni dini, Makosa. وقال المناوي رحمه الله تعالى في فيض القدير: أما ما ألفه الغفلة البطلة من إمساك سبحة يغلب على حباتها الزينة وغلو الثمن. Ama kile walichokizoea wale watu wa ghafla batala, hawana kazi ya kufanya katika kushika ile tasbih ambayo ukiitizama utakuta zile tembe tembe zake zile mara nyingi zatengezwa kama mapambo, kisha thamani yake ikauzwa ghali. Wayumsikuha min ghairi hudurin fi dhalika wala fikr, kisha aishike ile tasbih wala akili yake iko pale wala moyo wake uko pale. Wayatahaddathu, wallahi na hivi ndio wanavyofanya. Imam al-Munawi yazungumza maneno ya kweli. Wa mtu azungumza huku tasbih haivuta, basi wajua bana, sasa wewe wazungumza wavuta vipi tasbih, wamtaja vipi Allah katika wakati ule ule wazungumza? Mtu akete apiga visa pale huko avuta vuta, avuta tu, avuta, wafanya kweli. Wayasma'u al-akhbar, na yuwasikiza habari kwa watu huku wavuta. Wayahkiha, yuwasimulia watu habari. Wa huwa yuharriku habatiha biyadihi ma'a ishtighali qalbihi wa lisanihi bil umuri ad-dunyawiyya. Wewe ona tasbihi ya vurutwa tu, na huku jamaa ulimi wake azungumza maneno mengine, huku yavuta tu. Fahuwa madhmumun makruhun min aqbahil qabaih, sema ni jambo lililosimangwa ili na ni makruh, nachukiza, na ni katika makosa makubwa sana maovu. ولهذا قال صاحب المدخل: فلم يبق إلا أن يكون اتخاذه على هذه الصفة من الشهرة والرياء والبدعة. Kwa hivyo haikubakia katika kutumia hii tasbih isipokuwa mambo haya, kupenda umashuhuri, kujulikana mashaallah fulani amtaja Allah sana, na riya, mtu afanye ili ajionyeshe tu kwa watu, na bid'a. Ukiangalia utakuta ndio hivyo, beba tasbih kwenye shingo hapa ili watu wakimwone mashaallah yusabbih rabba. Na mtu kama waweza kumuona mwaka mzima aonekani misikitini, alhamdulillah, Allah amekujalia hidayah katika mwezi wa Ramadhani, ni khairi kubwa. Basi njoo soma sunna. Lakini umuone yeye ndo amerudi, basi amerudi na balaa zake. Na watu kuvaa matasbih shingoni baada ya Ramadhani wala marungi, asharudi huko. Ukishikana na bid'a, ndugu yangu, kuongoka ni ngumu. Sababu watu wa bid'a hufanya mchezo na dini. Waona dini kitu cha kawaida tu yeye kuchezea. Alafu ukishikamana na sunna hapo hapo ageuzwe mutashaddid. Si mutashaddid, ameshikamana na dini wakati wewe hutaki kushikamana nayo. Waona ni mutashaddid? La. Tashaddud mnao nyinyi, mnaolazimisha watu kunywa ndevu. Ndevu zinkufanya nini kwa mfano? Zinkufanyaje? Ushamwona mtu atembea barabarani akaanguka, bwa nini ndevu nzito? Nyinyi mwatuambia nyweni ndevu. Nyinyi ndio mutashaddidin, tuacheni bwana. Sasa tashaddud iko na nani? Tashaddud iko kwenu, kila wiki mwenda kumlipa kinyozi. Kila wiki enda kunywa ndevu. Kifika Alhamisi enda kunywa ndevu. Mwapoteza pesa, hiyo ndo tashaddud sasa. Mwataka kuwekea watu dini yao bwana, kila saa walipe pesa bwana. Ni dini hiyo. Kuweka ndevu bure. Ukiwacha ndevu ulipi chochote. Ziko hapa tena wakaa kama simba. Mwenzetu kule amefana simba jike mwenyewe, na hiyo enda kulipa, alafu enda kulipa mwenyewe, enda kulipa. Angalia niwaambie kitu kimoja. Kisheria mtu akikunywa ndevu wewe bila kutaka, seme umelala akakunywa, alipa, atalipishwa. Sio mafahamu, atakulipa wewe. Ni kama amekukata sikio, ni kama amekukata kidole, atalipa. Wewe enda kulipa kwenda kukatwa kidole. Mfano, ushamwona mtu atalipa, nikate kidole, ndio kama hivyo tu. Wewe enda mlipa kinyozi bwana akunyoe. Ndio kaona ukienda katika mtalaumu, mtaita daula ya mawahabi paka mchoke. Saudia, Maka na Madina, sisemi kwingine.
Nenda kamwambie yule mtu akishakunyoa kichwa, mwambie munyoe hizi ndevu uone kama atakubali. Mamlaka, ukitaka kufanya umra yako usiende kunyoa kichwa, mwambie hebu nyoe na hizi ndevu kisha uone kama atakubali. Inshallah mpe ofa, nitakupa riali 100. Akwambia Tena kama ni wale Wahindi wako pale mashallah, akwambia mtawajib mashakil. Mtao akikamatwa ndani amenyoa mtu ndevu, akikamatwa ndani, ndio sheria ya Kiislamu. Alafu wao hawana Uislamu Tusikia watu watukana tukana huku na nini. Bwana, hebu tuache bwana. Kwa tashaddud wanao wao si ahlus sunna. Ahlus sunna dini yao sahadi ile ile ilikuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu fikiria kwa mfano kukanyesha mvua, tumepewa ruhusa kukusanya swala, sio? Makhurafi wafanya? Makhurafi wafanya? Hawafanyi, sio? Sasa dini ya nani ndio sahali? Twaswali ya dhuhuri na asri, sisi twenda zetu, sababu baadaye ukiona mvua ashaswali jamaa, alhamdulillah. Nyinyi mwalazimisha watu kuja na mvua. Sasa nani ambaye afanya tashaddud? Tukiadhini sisi kama kuna mvua tusema sallu fi buyutikum, sallu fi rihalikum. Kwa nini? Ili mtu asipate tabu kuja mpaka msikitini asikie uzito na mvua yanyesha. Tuambia sallu fi buyutikum, ndio sunna hiyo. Nyinyi mwasema hayya ala sala, hayya ala falah, mwaita. Mkiambiwa hapa ni sunna kusema sallu fi buyutikum, hii dini hiyo mpya hiyo. Si mrudi muone Mtume salama amfundisha. Waitwa hayya ala salah, hayya al falah. Amwita mtu wakati yeye yuko kuna mvua hawezi kuja isipokuwa kwa shiqil anfus. Aitwa. Ahli sunna kwambia swali nyumbani bwana, una ruhusa kisheria. Si muona sasa nani mutashaddidi? Mimi na mifano mingi haitaisha hapa nikiwapigia mifano. Mifano ya tashaddud walionao watu wa bid'a mingi sana. Yatosheleza jamani. Jamaa hukesheshwa akapiga matware wakatokwa na jasho mpaka hiyo biriani aje aipate kama ni pilau. Ashachoka kweli kweli, kita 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 kita, acheza cheza hivi mpaka mwisho akitembea pia ile misuli acheza cheza yenyewe ile, kisha ndo apewe pilau. Si tashaddudi hii, si tashaddudi hii, tashaddud hii ndiyo tashaddud ambao wanao watu wa bid'a nyingi na nyingi nyingi katika mifano ya tashaddud. Mtu akikata kanzu yake juu ya majicho mawili pia nkero kwao. Msipende watu wa kanzu fupi. Hiyo ndio tashaddud. Sisi utuache wewe wavaa lako waburuta buruta mpaka uchoke. Ile ile namna ambao wameamrishwa wanawake, wewe waburuta, fanya ongeza shibran. Hiyo ndio aliomba Mtume sallam wanawake. Utakwenda kutana Mola wako utahesabiwa. Sasa wewe waumia mtu kujifananisha na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wewe waumia. Kwa hiyo hiyo bid'a jamani, bid'a. Kama wapenda haya, kama upendi shauri yako, lakini bid'a utaambiwa hii ni bid'a, si sawa mnavyofanya. وقال الإمام الألباني: نحن نرى أن التسبيح بالسبحة بدعة مخالفة للسنة. Sisi tuona kuwa kule kusabih kwa kutumia tasbih ni bid'a ya khalifu sunna. Ala wa hiya sunnatul aqdi bil anamil, ya khalifu sunna ya kuhesabu zile tasbih kwa vidole. Wala siyama anna hadha al-aqda mu'allalun fi al-hadith bi annahunna ay al-anamil mas'ulat wa mustantaqat yawm al-qiyamah. Haswa haswa na Mtume salama shatua illa, kwa nini ameamrisha vidole? Kwa sababu vidole vitaulizwa vitazungumzwa siku ya kiyama. Illa ishatajwa. Pia baada ya kuelezewa sababu pia bado yawacha. Wasubhatu lam takun fi ahdi sallallahu alaihi wasallam wala fi ahdi as-sahaba. Hiyo haikuwepo wakati wa masahaba, haikuwepo wakati wa Mtume sallam wala masahaba. Thumma innaha nuqilat an ba'd al-umam al-ukhra kan-nasara, kisha ile jambo limechukuliwa kutoka kwa baadhi ya umma wengine kama nani? Manasara.
والنصارى أخذوها من البوذيين ونحوهم، نما نصارى wameichukua hii ada kutoka kwa mabudha, Buddhist. ولا نزال إلى اليوم نرى بعض القسيسين من النصارى والرهبان يعلقون السبح في أوساطهم وعليها صليبهم. Na mpaka leo wasema tuwaona sisi makasisi wabeba ile tasbih, na kweli, alafu ina msalaba. Mimi nishaona. Na wao pia uleta nini? Huleta ile, watumie ile tasbih, lakini wana adhkar zao za kishirikina wazileta. Wafanye hivyo. Sijui usema nini, lakini wana vitu wasema huku wavuruta. Alafu kuna mahali ukifika msalaba. Msalaba. Utaona watembea nao. Naam. Inaitwa Rosaria. Waita Rosaria. Usikia maneno mpaka leo iko Rosaria. Rosalia. Sheikh Al-Albani asema fahuwa yadkhulu fi babi tashabbuh bil kafir, yaingia katika mlango kujifananisha na nani? Na kafiri. Wa huwa akhtaru min ayi tashabbuhin akhar li'annahu tashabbuhun fi ibada, na hii tashabbuh ndiyo hatari kuliko yote nyingine, kwa sababu wajifananisha naye katika jambo la nini? La ibada. Walidha fanahnu nunkiru ala ittikhadhi as-subha لا سيما وقد يترتب على اتخاذها أمور لها علاقة بالإخلاص. So kwa sababu hiyo sisi tukataza sana jambo la kutumia nini? Subha, na haswa haswa ikiwa natija nyingine inayopatikana mbovu katika jambo kama hili ni kuwa yafungamana na jambo la ikhlas. Wewe ukiwa utembea nayo ile subha hivi na mwingine akawa yomtaja Mola wake bila ya kutumia ile subha, nani waona ni zaidi kuficha amali yake kuliko mwenzake? Bila shaka yule asiyetumia kile kitu. Ukisema lakini nisipotumia ile sitomtaja Allah, ndio shetani anavyokuambia. Wewe mtaje Allah subhanahu wa ta'ala bila kutumia ile kitu. Ukithirishe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati. Na hii ni katika takalluf, wajikalifisha zaidi ya ule uwezo. Kwa hiyo umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika nini? Sunna, si nje ya sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. وقال الشيخ ربيع المدخلي حفظه الله. Maneno Sheikh Rabi' al-Madkhali nitakuja kuyasoma. Na wakati umesonga sana na nafikiri tutamalizia na Sheikh Rabi' na maneno Sheikh Adam al-Ethiopi, kisha maneno Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahu Allah. Hayo tutakuja kuyasoma kesho inshallah biidhnillah. Subhanakallahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.